Kwani maradhi huwa ni bakora kwa watendao maasi. Mwenyezi Mungu huwa anawapuruzia, akiwatia katika nafasi yake anayoitaka Allah, huwapa maradhi. Peleleza sana, mijitu mikorofi huwa inapewa maradhi. Ni katika moja ya adhabu, na adhabu nyingine watu wakorofi wanakuwa hawapati maradhi vile vile. Unaweza ukalikuta jitu linazini linasema ukimwi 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 nini? Mimi mbona mpaka leo niko fiti, niko fiti hapa na ninawakunuta kweli kweli. Na kweli bwana, likenda likapimwa halina ukimwi po. Lakini Mwenyezi Mungu anampuruzia, walladhina kafaru wakadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, wenye kukufuru wakakadhibisha maneno yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anatoa muda fulani wa umli lahum inna kaidi matin, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Tunakuwa tunampa muda, lakini yeye mwenyewe anakuwa haelewi, au wenyewe hawaelewi, watenda maovu hawaelewi. Lakini wanapofika katika ambapo anapopataka Mungu wakati wake umefika wa kuwatia adabu, inna kaidi matin, Mwenyezi Mungu asema nguvu zetu ziko madhubuti kabisa. Sasa tunasemaje? Mambo mazito, mambo mazito. Onyo, virutubisho vya kutupeleka motoni bado hatujaamua kuviacha. Tumesema mziki, kina mama hamridhiki, shughuli lazima ziwe na ngoma. Na nyie ndio mnatushawishi, sio wanaume, hapa pawe na ngoma, hapa pawe na ngoma. Hatujaweza kuyadhibiti haya. Mwanamke mwenzenu anakwenda uchi, nyinyi hamjaweza lakini ikitokezea mwanamke labda hakuvaa nguo, ajabu, maana mnashangaa akiwa anakwenda uchi, hamwendi kuchukua nguo mkamvisha. Lakini mkimwona yuko uchi kabisa kabisa, ndo mtujide, hebu kama anatuaibisha. Sasa je, ikiwa je kalio moja liko nje hakuaibisheni? Mkimwona yuko uchi kabisa kabisa ndo mnaona anakuaibisheni? Basi balaa, mtihani. Maana mkimwona yuko uchi nyote mnashtuka. Ha, babu kamvalisheni nguo. Tena mtu yuko tayari kutoa nguo yake. Lakini je, mtu kaamka na jinsi liko hapa tu nusu, kaingia kwenye daladala yuko hivi, kiuno kakirusha kama ungo, mbona hamumvalishi nguo? Hamumtokezee mkamwita? Inakuwaje? Huu utakuwa uongo.